Hivi hii umesikia? Malalamiko juu ya mishahara midogo kwa walimu yamekuwa yakisikika katika maeneo mengi duniani, lakini licha ya malalamiko hayo, yapo maeneo ambayo walimu hulipwa mishahara mizuri zaidi. Huko nchini Luxembourg, mwalimu wa sekondari wa chini walio na uzoefu wa zaidi ya miaka 15 hupata hadi kiasi cha fedha shilingi milioni 254,663,728 za Kitanzania. World Economic Forum imetoa orodha ya nchi 10 duniani zinazowalipa walimu mishahara mikubwa zaidi. Nchi ya 10 ni Australia, ambako huko mwalimu hupata hadi dola 62,882 ambazo ni sawa na shilingi milioni 146,640,824 za Kitanzania. Nchi ya tisa ni Ireland, ambako huko mwalimu hupata hadi dola 62,906 ambazo ni sawa na shilingi milioni 146,696,792 za Kitanzania. Nchi ya nane ni Denmark, ambako huko mwalimu hupata hadi dola 64,259 ambazo ni sawa na shilingi milioni 149,851,988 za Kitanzania. Nchi ya saba ni Mexico, ambako huko mwalimu hupata hadi dola 64,491 ambazo ni sawa na shilingi milioni 150,393,012 za Kitanzania. Nchi ya sita ni United States, ambako huko mwalimu hupata hadi dola 65,248 ambazo ni sawa na shilingi milioni 152,158,336 za Kitanzania. Nchi ya tano ni Australia, ambako huko mwalimu hupata hadi dola 65,714 ambazo ni sawa na shilingi milioni 153,245,048 za Kitanzania. Nchi ya nne ni Canada, ambako huko mwalimu hupata hadi dola 71,664 ambazo ni sawa na shilingi milioni 167,120,448. Nchi ya tatu ni Netherlands, ambako mwalimu hupata hadi dola 81,064 ambazo ni sawa na shilingi milioni 189,041,248 za Kitanzania. Nchi ya pili ni German, ambako huko mwalimu hupata hadi dola 91,041 ambazo ni sawa na shilingi milioni 212,307,612 za Kitanzania. Nchi ya kwanza ni Luxembourg, ambako huko mwalimu hupata hadi dola 100,244 ambazo ni sawa na shilingi milioni 254,663,728 za Kitanzania. Utafiti linganishi wa National Newsplex na taasisi ya masuala ya kiuchumi umeonyesha kuwa nchini Kenya walimu hulipwa vizuri zaidi Afrika Mashariki, ambapo huweza kulipwa hadi shilingi milioni 2,252,389 kwa mwezi kulingana na salaryexplorer.com. Hii ni Ngasa TV. Kufahamu zaidi usiache kusubscribe Ngasa Online TV kwenye YouTube, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Instagram natumia kama Mshua Rami.